Habari ya asubuhi mtazamaji wa TBConline, tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka ni 2020, mwishoni kabisa mwa mwaka ambapo tunakwenda kumaliza mwaka huu na inshallah tumuombe Mungu tunaingia mwaka mwingine 2021. Nimekuleta Kimara. Kimara ni maeneo ya Kilungule, lakini ukiangalia nimekaa hapa ni machuma haya ni eneo la ni kwenye ujenzi wa daraja ambalo linafahamika kama Kilungule A. Maeneo haya ilikuwa ni eneo korofi sana kipindi cha mvua na masika, kwa sababu mvua ikishanyesha wakule wanabaki huko huko, wa huku wanabaki huko huko. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya tano wamejenga barabara hii, ni nzuri na yenye kiwango cha juu kabisa, na wakazi wa huku wameamua kuipa jina hii barabara, barabara ya Magufuli. Barabara ya Magufuli kwa sababu gani? Ni awamu ya tano wameamua kuleta huduma ya barabara hii huku kwa wakazi ili kuepukana na kero, na hii inasaidia watu wengi sana wanaotokea Kimara, Mbezi, kama wanaenda upande wa Buguruni, Tazara na airport, hawana sababu ya kuzunguka Ubungo. Mimi ni Ezekiel Simbeye, nyuma kamera ni Elias Kavila, lakini dereva letu leta ni Musa Omari. Tuweze tumeza magazeti tujue kitu gani kimeandikwa huko, au sio? Yes, mtazamaji wa TBConline, nimefika meza ya magazeti na hapa ni Korogwe, Kimara Korogwe. Nimekuta Watanzania na wananchi kama mimi pia tunaendelea kusoma vichwa vya habari vya magazeti ili yeyote au tukivutiwa na kichwa chochote cha habari ni gazeti gani tunanunua na kwenda kujua kwa kina zaidi habari za leo. Na mimi kwa haraka haraka tu nikupitishe kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya leo, ambapo naanza tu na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kubwa inasema mauaji, wivu wa mapenzi yashika kasi ya kutisha. Jeshi la polisi linataka viongozi wa dini kuingilia kati kutoa elimu, wanafunzi kujiunga na vikundi vya kihalifu nako ni balaa. Habari nyingine nasema wakurugenzi wa halmashauri 4 kuwajibishwa. Hilo ni gazeti la Majira, unaweza ukajipatia nakala yako. Gazeti la Jamhuri, habari kubwa inasema balaa QNET, mwalimu mstaafu afariki dunia kwa presha, yeye na familia yake waliwekeza shilingi milioni 20. Ofisi za QNET Oysterbay Mikocheni zafungwa. TANAPA na utekelezaji wa ilani ya CCM ni habari unaikuta kwenye ukurasa wa 12. Lakini nikienda kwenye gazeti la Tanzanite, wakurugenzi waliowanyima walimu wakuu vibali kikaangoni. Habari nyingine nasema miradi ya kimkakati Tanzania yaikuna East Africa Community. Yes. Nikitazama gazeti lingine la Jiji, habari kubwa nasema siri ya kuchelewa vyeo serikalini yafichuka. Mkuchika avunja ukimya, awasha moto wa mfano, afafanua tatizo la kukaimu uongozi kwa muda mrefu. Kwa haraka haraka nikupeleke kwenye magazeti ambayo ni mahususi kabisa kwa habari za michezo, ambapo gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema achana na Saido, mashine hii hapa. Harris kufunguka ishu nzima ya msimamo wa kocha kwa Haruna. Boko aishi hatihati Harari. Utata wa kifo cha Madonna utaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Rekodi za wapa jeuri Simba. Nikienda kwenye gazeti la burudani, 7 awapa mikono Chama na Boko. Na hii habari nyingine nasema Lamine aliamsha Dude Yanga. Habari nyingine nasema safari ya kesi Yanga iko hivi, Master Azam FC wawekwa sokoni. Kwa kifupi kabisa niishie hapo kwenye vichwa vya habari vya magazeti, na niendelee kukusisitiza kwamba tuko mwisho wa mwaka, tuwe makini, tusherehekee kwa amani, tusivunje sheria barabarani, majumbani, tutimize wajibu kila mtu. Sio lazima kuvaa nguo mpya, sio lazima kula wali, lakini tukitunza amani, tukiwa na furaha, tukapendana, tutamaliza sikukuu zetu kwa usalama kabisa. Naitwa Ezekiel Simbeye, nyuma kamera ni Elias Kavila.